Tafuta kuni.
Msituni peke yako?
Eh, kumbe niendelea nani?
Mimi sioni sababu ya kwenda peke yako. Ila tu nikupeleke.
Kaka, sasa hivi mimi ni mkubwa, sipaswi kunisimamia.
Sina imani kama nakulinda. Ila tu kwa mazingira ya kijijini kwetu hapa, ili nikupeleke. Si unajua hali ya hewa jinsi ilivyobadilika.
Sawa, mimi sitaki kwenda na wewe.
Mimi sikubaliani na wewe dada. Mimi nahitaji nikupeleke. Afu unajua kabisa wewe uko peke yako huko msituni. Nikikukuta la kukuta je?
Basi sawa, twende.
Twende.
Kaka, mimi najisikia vibaya sana kufuatana na wewe. Maana tangu aondoke dada, huko mtaani wananiambia mimi natembea na wewe.
Hayo maneno maneno dada. Wewe apotezee tu. Mbona mimi nishasikia mara nyingi tu akiwa anaongea visimani afu toka hapo nikayapotezea. Au niliwahi kukuuliza dadangu?
Kwa hiyo unafurahishwa sana maneno wanaongea huko mtaani kwa sababu mimi natembea na wewe. Ukiangalia wewe ni kakaangu, baba mmoja, mama mmoja.
Mdogo wangu, hayo maneno achana nayo, hayo mambo achana nayo bwana. Wewe kwanza tufanye kilichotuleta basi.
Kwa hiyo wewe kaka umekuwa bodyguard tena.
Tokea nipo upo mdogo sana. Wa mimi? Yaani wewe michezo michezo si unajua? Maana nimekupiga makwenzi tumekasikiana nini? Ndio hivyo. Eh.
Haya bwana, twende. Kuna kitu umesikia?
Hata mimi nimesikia kimetoka huko kimeenda huko au kimetoka huko kimeenda huko.
Mimi sielewi, nimesikia sauti tu.
Ah, mdogo wangu hapana cha kuni, tuondoke. Dada nini? Nini? Nini dada? Nini?
Mimi nimechoka. Tumezunguka huko kote hatujapata hata kuni. Mimi siendi sehemu yoyote, nimeshachoka nimekwambia. Siendi sehemu yoyote, panga lako hilo. Siendi kokote, nimechoka.
Okota panga tondoke.
Sichukui na siendi kokote.
Unayetafuta naye kuni ndio utakayeota naye moto.
Ah, mimi nishachoka.